Wapendwa wa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni tarehe 7 Januari 2023, siku ya Jumamosi baada ya sherehe ya tokeo la Bwana. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 3 aya ya 22 hadi sura ya 4 aya ya 6. Na somo letu la Injili linatoka Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya 12 hadi ya 17 na aya ya 23 hadi ya 25. Ujumbe wa leo: Yesu Kristo ni mwanga unaoangaza giza la mioyo yetu. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu aliposikia ya kwamba Yohane amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya, akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti, mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote. Wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo, wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, fumbo la kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani umwilisho, limeleta mwanga wa kweli duniani. Mwanga huo ambao ndio Kristo mwenyewe umekuja kuondoa giza ambalo linawafanya watu waishi katika utumwa wa dhambi. Giza ambalo linawafanya watu wawe wanyonge, wenye kudharaulika, wenye hofu na mateso mbalimbali ya kimwili na kiroho. Mwanga huo ambao ulikuja duniani kuangaza mioyo ya watu ili kuleta ukombozi, unatoa kipaumbele kwanza katika maeneo na mioyo ya watu wenye uhitaji zaidi wa mwanga huo. Kwa kadri ya mwinjili Mathayo, Injili ya leo ndiyo mwanzo rasmi wa utume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya kusikia habari za kufungwa gerezani Yohane Mbatizaji, Yesu anaanza utume wake mara moja. Lakini haanzii Nazareti ambako anatokea, ambako pia waliishi Wayahudi kamilifu na wenye kushika dini, bali anatoka hapo na kwenda kuanza utume wake sehemu za watu duni, wasiomcha Mungu, sehemu zilizochanganyikana na watu wasio Wayahudi, yaani watu wa mataifa, sehemu za mpakani kama Kapernaumu. Kule kukaliwa na watu wa mataifa, Kapernaumu ilionekana kama eneo ama nchi ya giza, kwa sababu halikuwa na faida za kidini kama vile kuwa na hekalu ama mji kama yule wa Yerusalemu. Ni eneo ambalo lilikuwa na giza la upagani. Hili lilikuwa eneo la giza kuu na kivuli cha mauti. Kuja na kuhubiri kwake Yesu Kristo katika eneo hili Kulionekana kama mawio ya jua kutoka katika usiku mrefu na wenye misukosuko mingi. Wapendwa familia ya Mungu, siku si nyingi sisi nasi tumesherehekea kuja kwa mwanga huo duniani, yaani kuzaliwa kwa Kristo Yesu mioyoni mwetu na katika maeneo yetu ya kazi na makazi. Kristo sasa anayangaza maisha yetu, anafukuza giza mioyoni mwetu, hasa sehemu za mioyo yetu ambayo bado imegubikwa na giza la dhambi na inaogelea katika huzuni na mateso mbalimbali. Wajibu wetu sasa ni kuruhusu mwanga huo ambao ni Kristo mwenyewe uingie ndani mwetu na ulifukuze giza hilo, yaani dhambi zetu. Maneno ya kwanza ya Kristo katika utume wake, ambayo pia yalitumiwa na Yohani Mbatizaji kwa kadri ya mwinjili Mathayo, yaani tubuni kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia, yanapaswa yaielekee mioyo yetu, yawe ndiyo mlango wa kupenyeza nuru yake Kristo ndani ya mioyo yetu. Kutubu na kuziacha kabisa dhambi zetu ni njia sahihi ya kuruhusu mwanga wa Kristo uendelee kupenya ndani ya mioyo yetu na hatimaye kulifukuza giza hilo. Kristo ambaye katika Injili yetu ya leo anajionyesha kama mhubiri na tabibu, alete mwanga wake ndani ya mioyo yetu kwa njia ya maandiko matakatifu na mahubiri mbalimbali, ili tuweze kuishi katika nuru yake ambayo itayaangaza maisha yetu, kutuongoza katika njia sahihi endayo kwa Mungu na kutuponya kutoka katika magonjwa na madhaifu mbalimbali ya kiroho na kimwili. Wapendwa familia ya Mungu, somo letu la kwanza linatutahadharisha kwamba matamanio yetu ya kupata furaha, baraka, faraja, ulinzi wa Mungu, amani pamoja na kuondokana na mateso na madhaifu mbalimbali ya kimwili na kiroho yanaweza kupelekea tudanganywe na roho pamoja na manabii wa uongo ambao waweza kutumia hali zetu za udhaifu, changamoto katika familia zetu, changamoto katika maeneo yetu ya kazi na biashara zetu, uduni wa maisha yetu, kudharauliwa na kutengwa kwetu, pamoja na mateso mbalimbali ya kimwili na kiroho, ili kutuweka chini ya utawala wa mpinga Kristo na kutuongezea giza mioyoni mwetu. Basi ndugu, sisi tunaotokana na Mungu yatupasa tuwe makini na roho mbalimbali ambazo hazitokani kamwe na Kristo aliye mwanga wa kweli. Kwa hivyo ndugu zangu, Jumamosi ya leo tunaalikwa tumwamini Kristo aliye mwanga wa kweli. Tumpende Mungu wetu na tupendane sisi kwa sisi ili mwanga huo uendelee kuangaza na kutawala ndani ya mioyo yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Frate Philemon Nkuba toka Jimbo Katoliki la Shinyanga, ninayesoma mwaka wa 4 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.